Habari Wakongomani wenzangu, juzi mkaniomba nikuye nikaongea Swahili na kuja naongea Swahili kusudi niwasaidie muweze kuelewa vitu ambao naongea. Kisha nyinyi mnaanza kucriticize Swahili yangu. Oh, huyu ni Mnyarwanda. Oh, rudia kwenu. Oh, uende hapa, uende pale. Hiyo ubaguzi yenu ya ukabila, ubaguzi yenu ya lugha, nataka niwaambie kwamba mimi naongea Kinyarwanda, siongee Swahili na siko obligé niongee Swahili. Matribi yote ya Mkongo iko na lugha yao na wana sheria ya kuongea lugha yao. Sasa juu mnapenda tukanana na mimi sina shida. Juu sisomi comment. Mwende mkatukanane, lakini nakuja hapa kuwafundisha nyinyi. Nataka niwaambie, wakati mlifukuzaka wa tate yetu, mnawakosesha amani, mnawaua mu 1965, gouvernement ya Kongo inawanyang'anya nationalité yenye walizaliwa nayo ku udongo yao. Mnakubali interahamwe zenye zinamaliza kuua batu Rwanda, Batusi zinamaliza Watusi Rwanda, zinakuja Mkongo, mnazikubali. Gouvernement ya Kongo inawasaidia ya Mobutu, banatuua, banatukulia mangombe, banatulunguzia manyumba. Mnafikiri hiyo ni sawa? Tunatoka Mkongo tunaenda ma refugee camp mbalimbali. Leo wako wanatukulia watu, wako wanachukua watu wanaenda wakiwafunga juu ya namna wanafanana. Kama una akili na kuomba uende ukadenonse ile mauaji. Isipokuwa ni hivyo, hii vita yenye iko mweste itamalizika wakati Mtusi yuko na amani Mkongo na Mkongomani mwingine, na si hakuna ubishi. Unaweza ukakuja hapo na ubishi una nini, lakini nataka nikukumbushe kwamba vita inatokea Chanzu, inatokea Bunagana, inafika Kanyabayonga na mko mnaongea tu. Niko nawaambia ule mwenye iko na akili adenonse hii mauaji. Hapa njoo kwenye shida iko. Tuko tunagombania CV. Tuko tunagombania udongo yetu. Sio yenu. Sio yenu. Msikuwa mnakuja, oh, huko mkongomani, wende Rwanda, wende Rwanda, wende. You guys are joking. You are joking. There is no one who is going to put their necks out again for you to cut. Never. Kila mara Mtusi anakuwa na ng'ombe, mnaenda mnazichukua. Kila mara Mtusi anajenga nyumba, mnaenda mnalunguza. Mliwahi kuona Mtusi anaenda kutafuta makabila kuwaua? Uliwahi kuona hivyo? Na wakati Est ilikuwa kwa amani, Watusi wako wanalima, Watusi wako na ng'ombe. Si ndio Kinshasa ilikuwa inakula chakula kutoka Mueste. Leo hii inatoa chakula kutoka Mushini. Mkuje mjiunge ku M23 basukule nchi yetu. Unanunua shamba, mtu mwingine anakuja anaichukua. Unaenda ukanunua ng'ombe ya kukula kubonane. Soda huyu banakuya banakwambia huyu ni komanda batayo, anachukua kichwa. Huyu ni komanda secteur, anachukua mkia. Huyu ni komanda sijui wane, anachukua. Kisha ule mwenye amenunua ng'ombe anabakia na visu tu mu mikono. Muko mnaona bamuya ya bote wanajenga manyumba mabulaya. Tshisekedi anajenga nyumba Bulaya, hajali. Unaona? Na nyinyi mnakuja hapa mnatukanana, mnatukanana, na tuko tunawaambia verite. Hakuna mtu atakubali kukufa tena juu ya vile ameumbiwa. Upende usipopenda, hatuko tuna we are not arguing. Hiyo haiko argument ya kuishi ama sipokuishi. Mkuje mtukanane, lakini niko nawaambia ukweli.
Nchi yetu iko tabani na hatutaiacha vile. Sisi tumejua kwamba tuko responsible ya nchi yetu. Oh, Rwanda, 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 Rwanda. Rwanda njo imeacha mnakuwa na matope ya kupitia pale Kinshasa. Rwanda njo inaacha bakuluna banakatakata watu Kinshasa. Rwanda njo inaacha nchi mzima hakuna pesa, watu bako chini ya ligne de pauvreté. Oh, Batusi, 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 Batusi. Tuko ngapi? Tuko ngapi Mkongo? Kusudi tulete tukosesha amani Kongo. Nyinyi mnajua historia ama mnakuja hapa ku